Katibu.
Hoja za serikali. Hoja ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, kwamba Bunge sasa likubali kupitisha makadirio na mapato ya matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2019/2020.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya utawala na serikali za mitaa, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya ofisi ya TAMISEMI mikoa kwa mwaka wa fedha 2018/2019. Aidha, naomba bunge lako tukufu lijadili na kupitisha mpango wa bajeti ofisi ya TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali yote kwanza nipende kuomba taarifa yangu iweze kuingia katika Hansard kama ilivyo hotuba yangu nilivyoiwasilisha bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe mwenyekiti, kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kutekeleza majukumu yangu ya kuiongoza ofisi ya TAMISEMI ambayo ina wajibu wa kuwahudumia wananchi kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa naomba kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake imara wenye weledi na umakini katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 ambao umewezesha nchi yetu kupiga hatua ya maendeleo katika utoaji wa huduma kwa sekta zote. Aidha, nawapongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna wanavyomsaidia Mheshimiwa Rais kusimamia na kuongoza shughuli zote za serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee nikupongeze wewe mwenyekiti ambao umekaa hapa leo, lakini mpongeze Mheshimiwa Spika na Naibu Spika
Waheshimiwa ndani ya ukumbi tunaomba oda. Waheshimiwa tunaomba utulivu ndani ya ukumbi. Waheshimiwa tunaomba utulivu ndani ya ukumbi. Ukinyanyuka ukitoka, ondoka kwa ustaarabu na kwa upole.
kwa hekima na busara mnazozitumia kuliongoza bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile napenda kuipongeza kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa inayoongozwa na Mheshimiwa Jasson Samson Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini, na makamu wa mwenyekiti Mheshimiwa Mwanne Jumanne Mchemba, mbunge wa viti maalum, na wajumbe wote wa kamati hiyo kwa kuchambua na kujadili bajeti ya ofisi ya TAMISEMI. Maoni yao na ushauri uliotolewa na kamati umewezesha wizara yangu kukamilisha maandalizi ya bajeti ya mwaka wa fedha 2019/2020 kwa ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya sasa napenda kutoa maelezo ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa ofisi ya TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2018/2019 na mpango wa makadirio ya bajeti wa mwaka wa fedha 2019/2020. Mapitio na utekelezaji mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2018/2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2018/2019 ulizingatia dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015, mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano awamu ya pili wa mwaka 2016/17 hadi 2021, ajenda ya dunia ya maendeleo endelevu ya maendeleo ya mwaka 2030, hotuba ya Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli wakati akizindua Bunge la 11 Novemba 2015, sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015, dhana ya upelekaji wa madaraka ya umma na sera mbalimbali za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2018/2019, Ofisi ya TAMISEMI, Tume ya Utumishi wa Walimu, mikoa na halmashauri iliidhinishwa jumla shilingi trilioni 6.58 kwa ajili ya mishahara, matumizi mengineyo na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 4.13 ni mishahara, shilingi bilioni 449.3 na matumizi mengineyo, na shilingi trilioni 1.8 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo za maendeleo, kiasi cha shilingi trilioni 1.27 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 527.1 ni fedha za nje. Hadi Februari 2019, jumla shilingi trilioni 3.43 zilikuwa zimepelekwa sawa na asilimia 52 ya bajeti iliyoidhinishwa kwa mafungu yote ya ofisi ya TAMISEMI. Maduhuli ofisi ya TAMISEMI na mikoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katika mwaka wa fedha 2018/2019 Ofisi ya TAMISEMI na mikoa idhinishiwa kukusanya maduhuli ya shilingi bilioni 22.7. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 20 ni maduhuli ya ofisi ya TAMISEMI, shilingi milioni 222.6 ni maduhuli ya taasisi zilizo chini ya ofisi ya TAMISEMI na shilingi milioni 130.5 ni maduhuli ya mikoa. Hadi Februari 2019 ofisi ya TAMISEMI imekusanya jumla ya shilingi milioni 7.9 sawa na asilimia 40 ya lengo. Taasisi zilizo chini ya ofisi ya TAMISEMI zimekusanya jumla ya shilingi bilioni 9.8 sawa na asilimia 43, na mikoa imekusanya jumla ya shilingi milioni 118.6 sawa na asilimia 85 ya lengo. Mapato ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2018/2019 halmashauri iliidhinishiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 735.6 kutoka kwenye vyanzo vya mbalimbali vya ndani. Hadi kufikia mwezi Februari 2019 halmashauri zilikuwa zimekusanya jumla ya shilingi bilioni 392.9 sawa na asilimia 53 ya makadirio. Kiasi kilichokusanywa ni ongezeko la shilingi bilioni 111.6 ikilinganishwa na kiasi cha shilingi bilioni 281.3 zilizokusanywa hadi mwezi Februari 2018. Ongezeko la makusanyo limechangiwa na kuimarika kwa usimamizi na udhibiti, elimu na hamasa kwa walipa kodi na matumizi ya mifumo ya kielektroniki katika ukusanyaji wa mapato. Aidha, mkakati uliowekwa na ofisi ya TAMISEMI wa kuzishindanisha halmashauri kila robo mwaka umesaidia kuongeza juhudi ya ukusanyaji wa mapato ya ndani miongoni mwa halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa matumizi, hadi Februari 2019 ofisi ya TAMISEMI na taasisi zilizo chini yake ilikuwa imepokea jumla ya shilingi bilioni 181.7 sawa na asilimia 45.2 ya bajeti ya shilingi bilioni 402.3. Aidha, katika kipindi hicho Tume ya Watumishi wa Walimu ilikuwa imepokea jumla ya shilingi bilioni 5.6 sawa na asilimia 45 ya bajeti ya shilingi bilioni 12.5 zilizoidhinishwa na Bunge lako tukufu. Vile vile mikoa 26 imepokea jumla ya shilingi bilioni 144.3 kati ya bajeti ya shilingi bilioni 298.3 sawa na asilimia 48.4. Kadhalika, halmashauri 185 zimepokea jumla ya shilingi trilioni 3.1 kati ya shilingi trilioni 5.88 zilizoidhinishwa na sawa na asilimia 52.7. Utawala na demokrasia. Mheshimiwa Mwenyekiti, utawala ni nyenzo muhimu katika kuharakisha maendeleo endelevu ya nchi kwa kuzingatia misingi ya sheria, uwazi na uwajibikaji ili kutoa huduma kwa wananchi. Malengo ya kijamii na kiuchumi hayawezi kufikia endapo kutakosekana misingi ya haki, usawa, uwajibikaji. Ofisi ya TAMISEMI inasimamia utekelezaji wa shughuli za utawala bora kwa kuzingatia matakwa ya ibara 146 kifungu kidogo cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayohusu ugatuaji wa madaraka kwa wananchi ili kuboresha utoaji wa huduma wa kijamii na kimaendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2018/2019 Ofisi ya TAMISEMI inaendelea kuimarisha utawala bora na demokrasia ikiwa ni pamoja na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019, ujenzi wa majengo ya utawala katika mikoa, halmashauri, tarafa, kata, mitaa na vijiji ili kuboresha mazingira ya kufanyia kazi, kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo viongozi na watendaji kwenye mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa na kuimarisha misingi ya uwazi, uwajibikaji na usawa katika matumizi ya fedha kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara 146 ibara ndogo ya kwanza na ibara ndogo ya pili kifungu kidogo cha C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 inaelekeza uimarishaji wa demokrasia kwa wananchi na kuwawezesha wananchi kushiriki katika kujiletea maendeleo. Ofisi ya TAMISEMI inatekeleza matakwa hayo ya kikatiba kwa kuhakikisha shughuli za serikali na mitaa unafanyika kila baada ya miaka mitano. Uchaguzi katika serikali za mitaa unafanyika kila baada ya miaka mitano kwa kuzingatia sheria ya serikali za mitaa sura namba 287 na 288. Uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 utakuwa wa sita tangu kufanyika kwa mara ya kwanza chini ya mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1994. Viongozi watakaochaguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 ni wenye viti na wajumbe wa halmashauri za vijiji, wenye viti wa mitaa, wajumbe wa kamati za mitaa na wenye viti wa vitongoji. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya TAMISEMI imekamilisha zoezi la uhakiki wa maeneo ya utawala ambayo atashiriki katika uchaguzi huo katika halmashauri zote 184 ikiondoa jiji la Dar es Salaam kwa kushirikiana na wizara za kisekta, mikoa na halmashauri. Lengo la zoezi hilo lilikuwa ni kujiridhisha na usahihi wa maeneo hayo kwa idadi ya majina kabla kutoa tangazo la serikali kupitia waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa. Usahihi wa takwimu hizo ni muhimu kwa ajili ya maandalizi ya bajeti ya uchaguzi na mahitaji muhimu kwa ajili ya uchaguzi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile ofisi ya TAMISEMI imekamilisha maandalizi ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 ambazo zimeandaliwa kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo wakuu wa mikoa 26, makatibu wa tawala wa mikoa 26, wakurugenzi wa halmashauri 184, maafisa uchaguzi 184, vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu na taasisi za dini na asasi zisizo za kiserikali.
Ofisi ya TAMISEMI inatoa wito kwa wadau mbalimbali na wananchi kujiandikisha na kuchukua fomu za kugombea na kujitokeza kwa wingi wakati wa kupiga kura ili kutumia haki yao ya kidemokrasia ya kuchagua au kuchaguliwa katika uchaguzi huo muda utakapofika. Mwisho mwenyekiti, jukumu la msingi la ofisi ya TAMISEMI ni kuzijengea uwezo tawala za mikoa na serikali za mitaa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Mafunzo yametolewa kwa wakuu wa mikoa 27 walioteuliwa Oktoba 2018, wakuu wa mikoa 26 na makatibu tawala 26, wakurugenzi wapya 39 waliofanyiwa mafunzo juu ya utawala bora kupitia taasisi ya uongozi kuhusu utekelezaji wa majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali ya serikali. Vile vile makatibu tawala wasaidizi na maafisa mipango na waratibu 26 wa mikoa na maafisa mipango 180 wa halmashauri walipatiwa mafunzo kuhusu mipango wa bajeti. Mafunzo mengine yalitolewa kwa wataalamu 2602 kwa mikoa na mamlaka serikali za mitaa, wakiwemo maafisa utumishi, afisa mipango, maafisa elimu, waganga wakuu, maafisa ustawi wa jamii, maafisa lishe, wakaguzi wa ndani na maafisa ugavi. Mafunzo yalitolewa pia kwa maafisa watendaji wa vijiji wa mitaa na mitaa wapatao 1614. Mafunzo haya yamesaidia kuboresha utendaji kazi ndani ya mamlaka ya serikali za mitaa na kutatua kero za wananchi ili kuboresha utoaji wa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya TAMISEMI imeendelea kuboresha mifumo ya TEHAMA na kubuni mifumo mipya ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji na shughuli za serikali. Mifumo iliyobuniwa ni pamoja na mifumo ya usajili wa maeneo ya utawala kwa ajili ya utambuzi na maeneo ya utawala ili kuharakisha utekelezaji wa shughuli mbalimbali na utoaji wa huduma kwa wananchi. Mifumo ya usajili wa wadau wa maendeleo na vibali vya utafiti ambazo unatumika kuratibu wadau wa maendeleo ili kuwatambua na kujua kazi wanazotekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mifumo mingine iliyosanifiwa na Ofisi ya TAMISEMI ni pamoja na mfumo wa daftari la wakazi, yani Electronic Population Register System, ambao umeanza kutumika kwa majaribio kusajili taarifa za wakazi katika mikoa ya Songwe na Pwani, mfumo wa kuchagua kidato cha kwanza na tano ambao unafanya kazi, mfumo wa uhamisho wa watumishi ambao unaendelea kukamilishwa na mfumo wa kielektroniki wa ufuatiliaji wa tathmini ambao umejumuisha viashiria kutoka kwenye sekta zote ambazo utekelezaji wake unafanyika kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wa kielektroniki unaotumika katika mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa umechangia kuboresha hali ya upatikanaji wa taarifa kwa wakati, kuongeza ukusanyaji wa mapato, kuimarika kwa uwazi na uwajibikaji katika utendaji wa kazi ndani ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2018-2019 tawala za mikoa zimetumia jumla ya shilingi bilioni 31.64 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa ofisi na nyumba za viongozi katika mikoa, wilaya na tarafa. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 20.6 zimetumika kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa ofisi za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na tarafa, na shilingi bilioni 11.04 zimetumika kwa ajili ya ukarabati wa ujenzi wa nyumba za viongozi kwenye mikoa, wilaya na tarafa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi na ukarabati wa ofisi za wakuu wa mikoa umefanyika katika mikoa ya Katavi, Simiyu, Njombe, Geita, Pwani, Arusha, Ruvuma, Dodoma na Singida kwa gharama shilingi bilioni 7.2. Aidha, ujenzi na ukarabati wa ofisi za wakuu wa wilaya umefanyika katika wilaya 29. Aidha, ofisi 60 za maafisa tarafa zimejengwa kwa gharama shilingi bilioni 3.3. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile zimejengwa nyumba za viongozi 72 katika mikoa na wilaya kwa ajili ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, makatibu tawala wasaidizi wa mikoa, makatibu tawala wa wilaya na maafisa tarafa. Hadi Februari 2019 ujenzi na ukarabati wa nyumba hizo umegharimu jumla shilingi bilioni 11.04. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri 78 zimeendelea na ujenzi wa majengo ya utawala zikiwemo halmashauri 55 zilizotengewa bajeti ya shilingi bilioni 61.7 kuanzia mwaka wa fedha 2015/16 na mwaka wa fedha 2017/18. Ujenzi wa majengo hayo upo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Halmashauri 23 zilizoanzishwa fedha mwaka 2014 zilizoanzishwa mwaka 2014 ziliishiwa jumla shilingi bilioni 52.9 katika mwaka wa fedha 2018/19 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya utawala ya halmashauri. Hadi Februari 2019 halmashauri 23 zimepokea jumla shilingi bilioni 23 sawa na asilimia 43.4 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa majengo ya utawala na ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, katika sekta ya afya, huduma bora za afya ni msingi kwa kuondoa umaskini na kuharakisha maendeleo ya wananchi. Ofisi ya TAMISEMI imeendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 inayoelekeza kuwa hospitali kila halmashauri Hospitali kila wilaya, kituo cha afya kila kata na zahanati kila kijiji. Lengo la mpango huo wa maendeleo ni kuongeza upatikanaji wa huduma za afya ya msingi katika ngazi zote ili kuboresha maisha ya wananchi na kuchochea ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2018/2019 ziliidhinishwa jumla shilingi bilioni 101.5 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali 67 za halmashauri. Hadi Februari 2019 fedha zote zilikuwa zimepelekwa kwenye halmashauri na ujenzi unaendelea kwa kutumia utaratibu wa force account kwa kuzingatia kanuni ya 167 ya kanuni za ununuzi wa umma wa mwaka 2013 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa hospitali hizo za halmashauri unahusisha majengo 7 ambayo yamejengwa kwa kutumia shilingi bilioni 1.5 kwa kila halmashauri, zilizotolewa kwa kila halmashauri. Majengo hayo ni ya utawala, majengo ya nje, store ya madawa, maabara, jengo la mionzi, jengo la kufulia na jengo la wazazi. Aidha, ujenzi huo unatarajiwa kukamilika ifikapo Juni 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya nchini ni mkakati wa serikali wa kuboresha huduma ya afya ya msingi, yani primary health care, ili kupunguza msongamano katika hospitali za rufaa za mikoa na zile za kanda. Hivyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2018/2019 Ofisi ya TAMISEMI imeendelea na kukamilisha na umeendelea na ujenzi, ukarabati na ununuzi wa vifaa na vifaa tiba kwa ajili ya vituo vya kutolea huduma ya afya. Ujenzi na ukarabati huo unahusisha vituo vya kutolea huduma ya afya 352 ambao umegharimu jumla shilingi bilioni 184.67. Ujenzi na ukarabati huo umehusisha ujenzi wa jengo la mama na mtoto, nyumba moja ya mtumishi, jengo la wagonjwa wa nje na chumba cha kuhifadhia maiti. Serikali imeendelea kutoa fedha nyingi kwa kutumia utaratibu wa force account ambapo gharama zimepungua kutoka shilingi bilioni 2.5 hadi shilingi milioni 400 hadi milioni 500 kwa kila kituo cha afya. Sambamba na ujenzi na ukarabati, serikali imetoa jumla shilingi bilioni 41.6 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Vile vile wataalamu wa usingizi zaidi ya 200 wamepatiwa mafunzo kwa ajili ya kuimarisha huduma za upasuaji kwenye vituo vya afya vilivyojengwa na kukarabatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na ujenzi wa miundombinu, serikali imeajiri watumishi wa kada ya afya wapatao 8447 waliopangiwa kwenye kufanya kazi katika vituo vilivyoko kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Idadi hiyo inajumuisha jumla ya watumishi 2267 walioajiriwa mwaka wa fedha 2016/2017 na watumishi 6180 walioajiriwa katika mwaka wa fedha 2018/2019. Vile vile taasisi ya Benjamin Mkapa imeajiri watumishi 300 na kuwapanga katika maeneo ya kipaumbele kwenye vituo vilivyokarabatiwa ili waweze kutoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha huduma bora za afya zinapatikana, Ofisi ya TAMISEMI imeratibu uanzishwaji wa mfumo wa mshitiri katika mikoa 26 ya Tanzania bara ikiwa ni utekelezaji wa awamu ya 4 ya mpango wa mkakati wa sekta ya afya na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015. Mfumo wa mshitiri umeviwezesha vituo vya kutolea huduma ya afya kupata mahitaji ya vifaa, vifaa tiba, dawa na vitendanishi kutoka kwa wauzaji binafsi waliotolewa pindi mahitaji yanapokosekana kutoka Bohari Kuu ya Dawa, yani MSD. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango wa lishe, nchi yetu bado inakabiliwa na matatizo ya lishe duni ambapo viwango vya udumavu katika mikoa mingi bado sio vya kuridhisha. Kwa mujibu wa daftari la hali ya afya nchini kwa mwaka 2016/2017 inaonyesha hali ya udumavu kwa watoto chini ya miaka 5 ni asilimia 34. Serikali kwa kushirikiana na jamii na wadau wa maendeleo inatekeleza mpango jumuishi wa taifa ya lishe na wa miaka 5 ambao umejielekeza katika kutekeleza afua mbalimbali za lishe ikiwemo tatizo la utapiamlo. Serikali imeweka kipaumbele na kuongeza rasilimali fedha za utekelezaji wa afua za lishe kutoka shilingi bilioni 11 zilizoishiwa mwaka wa fedha mwaka 2017/2018 hadi shilingi bilioni 15 katika mwaka wa fedha 2018/2019, sawa na ongezeko la asilimia 3.6. Vile vile katika kipindi hicho wadau wa maendeleo walitoa kiasi cha shilingi bilioni 4.96 zilizotumika kutekeleza afua za lishe katika baadhi ya mikoa na halmashauri nchini. Ongezeko la rasilimali fedha limesaidia kuongeza kiwango cha utoaji wa huduma ya matone ya vitamin A kutoka asilimia 93 mwaka wa fedha mwaka 2017 hadi asilimia 97 kwa mwaka 2018, na utoaji wa dawa za minyoo umeongezeka kutoka asilimia 92 mwaka 2017 hadi asilimia 96 kwa mwaka 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya TAMISEMI imesaini mkataba na watendaji kazi na wakuu wa mikoa, makatibu tawala mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri ili kuimarisha usimamizi na uwajibikaji katika utekelezaji wa afua za lishe nchini. Mikataba hiyo inafanyiwa tathmini kila baada ya miezi 6 ili kupima kufanikiwa kwa malengo ya kutokomeza utapiamlo. Vile vile serikali imeimarisha maeneo ya rasilimali watu hasa wataalamu wa lishe, ambapo jumla ya wataalamu wapatao 113 wameajiriwa ili kuboresha mkakati wa utekelezaji wa afua za lishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala zima la ulinzi na usalama wa mtoto, katika hatua ya kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama wa mtoto kwenye mamlaka za serikali za mitaa, wataalamu wa ustawi wa jamii wapatao 505 kati ya 738 wamepatiwa mafunzo kuhusu namna ya kutoa huduma ya ulinzi na usalama wa mtoto katika maeneo yao. Hadi Februari 2019, watoto wapatao 389,012 wanaoishi katika mazingira magumu wametambuliwa ikilinganishwa na watoto 201,382 waliotambuliwa hadi Machi 2018 na kupatiwa huduma mbalimbali ikiwemo kuunganishwa na familia zao, vifaa vya shuleni na ada za kujiunga na vyuo vya mafunzo ya ufundi ikiwemo vyuo vya VETA. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika upande wa watu wenye ulemavu waliotambuliwa walikuwa ni 405,426. Jumla ya watu wenye ulemavu 217,972 kati ya 405,426 ya waliotambuliwa walipatiwa huduma ya afya kwa gharama ya shilingi milioni 102.1 na kati yao 3,226 walipatiwa kadi ya bima ya afya ya jamii, yani CHF. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa huduma ya wazee hadi Februari 2019 jumla ya wazee 750,622 walitambuliwa na ikilinganishwa na wazee 300,000 waliotambuliwa hadi Februari 2018. Kati ya hao wazee 247,705 walipatiwa vitambulisho vya matibabu bure sawa na asilimia 63 ya wazee wote waliotambuliwa. Aidha, kati hao wazee 502,917 wamepatiwa kadi ya matibabu ya afya ya jamii CHF sawa na asilimia 67. Mpango wa kuimarisha uimarishaji wa mfumo wa taarifa ya ustawi wa jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya TAMISEMI imeboresha utaratibu wa usimamizi wa fedha za mfuko wa pamoja wa afya kwa kuzipeleka fedha moja kwa moja kwenye vituo vya kutolea huduma ya afya ambapo wananchi wanashirikishwa kupitia kamati na usimamizi wa vituo vya kutolea huduma za afya. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imeanzisha mfumo wa kielektroniki ujulikanao kama FAS ambao unatumika kusimamia fedha hizo na kurahisisha upatikanaji wa taarifa ya matumizi ya fedha hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mpango wa malipo kulingana na ufanisi, yani results based financing, ulianza kutekelezwa kwa mwaka 2015 katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga kwa majaribio. Baadaye kwa mwaka 2016 programu hiyo ilianza kutekelezwa katika halmashauri zote za mkoa wa Shinyanga. Kwa sasa mpango wa malipo kulingana na ufanisi unatekelezwa katika mikoa 8 ya Shinyanga, Mwanza, Pwani, Simiyu, Tabora, Kagera, Geita na Kigoma, yenye jumla ya halmashauri 56 na vituo 1655 vya kutolea huduma ya afya. Mikoa hiyo ilichaguliwa kutokana na uwepo wa vifo vya mama wajawazito vinavyosababishwa na kukosekana kwa huduma za msingi pamoja na idadi ndogo ya wataalamu wa afya kwenye maeneo hayo. Mpango huo unahusisha ukarabati wa vituo vya kutolea huduma za afya na kujengea uwezo timu ya usimamizi wa huduma ya afya ngazi ya mkoa na wilaya. Katika kipindi cha kuanzia Julai 2018 hadi Februari 2019, jumla ya shilingi bilioni 26.1 zimetumika kutekeleza mpango huo katika shughuli za usimamizi ngazi ya mkoa na uboreshaji wa miundombinu ya kutolea huduma ya afya kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mpango huo umesaidia kuboresha huduma za afya ambapo mikoa hiyo sasa inafanya vizuri katika kiwango cha utoaji wa huduma ya afya kutoka mwaka 2015 hadi mwaka 2018. Mafanikio mengine yaliyopatikana ni pamoja na kuimarika kwa ushirikishwaji wa wananchi kupitia kuongezeka kuundwa kwa bodi ya afya za halmashauri kutoka asilimia 50 hadi asilimia 76.2. Vituo vya afya vyenye nyota 0 vimepungua kutoka asilimia 42.5 hadi asilimia 3.1 na vituo vyenye nyota zaidi ya 3 vimeongezeka kutoka asilimia 0.8 hadi asilimia 23.2. Aidha, kiwango cha ubora wa takwimu kimeongezeka kutoka asilimia 70 hadi asilimia 89.5 kwenye mikoa 8 ya utekelezaji wa mpango huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala zima la utekelezaji wa elimu msingi bila malipo, Ofisi ya TAMISEMI imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuboresha, kuimarisha na kuinua kiwango cha elimu ya awali, msingi na sekondari kwa lengo la kuhakikisha elimu katika ngazi zote inakuwa na ubora unaostahili. Lengo ni kuwa na jamii iliyoelimika yenye maarifa, uzalendo na ujuzi wa kutosha kumudu ustawi wa maisha yao na kuhimili ushindani wa ndani na wa kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa elimu ya awali, uandikishaji wa wanafunzi wapya katika mfumo rasmi wa elimu nchini umeonyesha kuwa hadi Machi 2019 wanafunzi wa elimu ya awali walioandikishwa ni milioni 1,278,816 sawa na asilimia 92.48 ya lengo la kuandikisha wanafunzi milioni 1,372,761. Aidha, kati ya hao walioandikishwa wanafunzi 1372 ni wenye mahitaji maalum. Vile vile wanafunzi wapya walioandikishwa Kuanzia darasa la kwanza ni 1,670,919. Kati ya hao wanafunzi wenye mahitaji maalum walioandikishwa ni 3,028. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya TAMISEMI imeendelea kushirikiana na wananchi na wadau wa maendeleo katika kuboresha miundombinu ya shule za awali na msingi. Hadi Februari 2019, ujenzi wa vyumba vya madarasa 2840 kwa shule za msingi umefanyika, ambapo vyumba vya madarasa 6667 viko katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Vile vile jumla ya matundu ya vyoo 7067 kwa vyoo vya wanafunzi 6445 na vile vya walimu 622 vimejengwa katika shule za msingi. Aidha, matundu ya vyoo 3004 yameendelea kujengwa na yanatarajiwa kukamilika kabla ya Juni 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi nyingine za kuboresha miundombinu ya elimu zilizofanyika pia ni pamoja na ujenzi wa nyumba za walimu 720 na kuongeza idadi ya nyumba hizo kutoka 44,320 mwaka 2018 hadi 45,040 Februari 2019. Aidha, madawati ya wanafunzi watatu watatu yameongezeka kutoka madawati 2,853,982 yaliyokuwepo mwezi Machi 2018 hadi madawati 2,994,666 Februari 2019, sawa na ongezeko la madawati 106.25. Mheshimiwa Mwenyekiti, upimaji wa elimu ya sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, 2019
Mheshimiwa Waziri, una dakika 5, kwa hiyo weka yale muhimu alafu yaseme yote yaingie kwenye Hansard.
kiti hivi si saa mzima au eh? Mheshimiwa Mwenyekiti, najua tuna present saa moja.
Sasa haya makofi ya nini? Mimi ndio refari hapa. Nusu saa utawala bora, nusu saa TAMISEMI.
Asante mwenyekiti.
Unataka kutoka nje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mapitio ya utekelezaji wa taasisi zilizo chini ya ofisi ya TAMISEMI. Kwa vile Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2019-2020 umeandaliwa kwa kuzingatia dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2025, mpango wa pili wa taifa wa maendeleo ya miaka mitano 2006-17 na mpaka mwaka 2021, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya TAMISEMI na taasisi zake, Tume ya Utumishi wa Walimu, mikoa na serikali za mitaa imepanga kutekeleza mpango mbalimbali kama inavyoainishwa kiundani katika hotuba yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya malengo mahususi yaliyopangwa kutekeleza katika mwaka wa fedha 2019-2020 ni kama yafuatavyo. Moja, kuanza ujenzi wa hospitali mpya 27 ya halmashauri za halmashauri. Hospitali hizo zitajengwa na kuboreshwa katika halmashauri mbalimbali kama zinavyoainisha katika kitabu changu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuendelea na ujenzi wa hospitali zilizokuwa na 67 ambazo zimeshia katika bajeti ya mwaka wa fedha 2018-2019. Ujenzi wa vituo vya afya vipya 52, kutengeneza mpango wa elimu ya msingi bila malipo ambao utagharimu shilingi bilioni 288.7, ukamilishaji wa ujenzi wa nyumba 364, ujenzi wa sekondari mpya za wasichana 26, ununuzi wa magari mapya 26, ujenzi wa nyumba 800 ya madarasa, ujenzi wa mabweni 300, ujenzi wa matundu ya choo 100, ujenzi wa majengo 50, ujenzi wa kumbi 200, ukarabati wa shule kongwe 15, ununuzi wa vifaa kwa shule maalum 70, ununuzi wa magari 40 kwa ajili ya halmashauri mbalimbali, ujenzi wa nyumba 1000 vya madarasa kwa shule za msingi, ujenzi wa matundu ya vyoo 2000, ujenzi wa mabweni 10, kuendelea na majengo ya utawala katika halmashauri 62 ambayo utagharimu jumla shilingi bilioni 56.5, kuendelea na ujenzi wa majengo ya utawala katika mikoa mitano, kuanza ujenzi wa jengo upya katika mkoa wa Mbeya, ununuzi wa magari 13 kwa ajili ya halmashauri, kuendelea na utekelezaji wa miradi ya mikakati katika halmashauri zilizokidhi vigezo, kufanya matengenezo ya barabara zenye urefu wa kilomita 21,525, ujenzi wa madaraja 113, Ujenzi wa makaravati makubwa 270 na makaravati madogo 2403, ujenzi wa barabara za lami ya kilomita 15.5, ujenzi wa barabara za lami za kilomita 25 kwa mpango katika jiji la Dar es Salaam, kutoa mikopo kwa ajili ya vikundi vya wanawake ambao utagharimu shilingi bilioni 62.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wangu sasa naomba kutoa shukrani kubwa sana kwa watu wote walioshiriki kwa pamoja, hasa nikiwashukuru kamati ikiongozwa na mwenyekiti na makamu mwenyekiti kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala wa Serikali za Mitaa, lakini washukuru sana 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 wajumbe wote wa kamati kwa kazi kubwa waliofanya, lakini pia nimshukuru manaibu zangu waziri ambao Bwana Josephat Kandege pamoja na Mwita Waitara kwa kazi kubwa walioifanya. Nimshukuru pia katibu mkuu wangu Bwana Nyamuhanga kwa kazi kubwa aliyoifanya, Dorothy Gwajima na Dickson Mzunda. Niwashukuru wakuu wote wa taasisi mbalimbali ambao ziko chini ya ofisi yangu ambao wamefanya kazi kubwa sana katika mchakato huu wa bajeti. Hali kadhalika nipende kuwashukuru wadau wote wa maendeleo ambao hapa kutokana na muda sitaweza kuwataja, niwashukuru kwa kazi kubwa ambao wameifanya. Vile vile nishukuru familia yangu kwa msaada mkubwa walionipa katika kutekeleza majukumu yangu. Niwashukuru wananchi wangu wa Kisarawe kwa kazi kubwa waliofanya na kunipa moyo katika kipindi chote. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa baada ya kuzungumza hayo, tutarajia katika mwaka wa fedha 2019/2020 ofisi za TAMISEMI na taasisi chini ya mikoa chini yake na mikoa 26 na halmashauri 185 inaomba idhini ya kukusanya maduhuli na mapato ya ndani jumla ya shilingi bilioni 802 160 milioni 498 498,164. Makusanyo haya yanatokana na mauzo ya vifaa chakavu, nyaraka za zabuni, faini mbalimbali, ada za wanafunzi, marejesho na kodi za ushuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa matumizi, ofisi ya TAMISEMI na taasisi zake, Tume ya Utumishi wa Walimu, mikoa 26 na halmashauri 185 imepanga bajeti ya matumizi kama ifuatavyo: mishahara shilingi trilioni 3 807 bilioni 104 elfu na 425. Katika upande wa matumizi mengineyo bilioni 707 951 milioni 951 milioni. Na katika miradi ya maendeleo tunatarajia kutumia shilingi trilioni 1 692 milioni bilioni 967 milioni 354 elfu na 769. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2019/2020 jumla ya shilingi trilioni 6 207 bilioni 992 milioni 779 elfu 769 kwa ajili ya ofisi ya TAMISEMI fungu namba 56, Tume ya Utumishi wa Walimu fungu namba 2, mafungu 26 ya mikoa yanayojumuisha halmashauri 185. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hotuba hii, yapo majedwali ambayo yanafafanua kwa kina makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ofisi ya TAMISEMI, taasisi zake, mikoa na halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba hii inapatikana pia kwenye tovuti ya ofisi ya TAMISEMI ambayo ni www.tamisemi.go.tz. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono na ni taarifa nzuri ya kazi serikali ilifanya, na wabunge mmeshapewa taarifa hizo kwenye meza zenu. Msiwe wavivu wa kusoma, msingoje kila siku kusomewa.